Habari za saizi mabibi na mabwana, wakubwa zangu shikamooni, wadogo zangu mambo vipi? Ndugu mgeni rasmi, leo sitaongea sana, nitaenda kuongea vitu viwili vitatu tu ambavyo naona mengi dadangu Vice President, mkurugenzi mtendaji wa shirika la SAWA ameshazungumza, lakini tuko hapa leo, kikubwa sisi kama SAWA ni shirika ambalo lishasajiliwa. Tumefanya kazi hii ya kwenda kurudisha kwa jamii takriban unaenda mwaka wa tatu sasa hivi. Tumekutana na changamoto nyingi sana, tumekutana na changamoto nyingi sana, lakini tukasema hapana, kazi ya kujitolea, changamoto lazima ziwepo. Kwa hiyo sisi tukajitahidi kukabiliana nazo. Nitatoa historia fupi tu kwa nini imekuwa SAWA kwa haraka haraka. Historia yangu mimi kidogo au kwa ukubwa zaidi ndio imenifanya au imeifanya pia SAWA kuwa hapa leo. Mimi nimeishi katika mazingira ambayo familia ina ukatili ndani yake. Mama yangu rest in peace alifariki 2006, na moja ya sababu ambayo imepelekea kifo chake ni kuwepo na violence kwenye familia. I'm sorry to say this, but imetoka ndani ya familia, ma mzazi wangu mwingine au wazazi wangu wengine. Sisi kwetu tuko watatu, dada yangu wa kwanza, mimi wa pili na mdogo wetu wa mwisho. Dada yangu wa kwanza baba yake alimkataa, ni baba tofauti na mimi. Babangu akaja akanikataa. Kukataa nikimaanisha kuwa hayupo katika mazingira ya kusapoti kitu chochote, wala anajua yeye ni mtoto wake. Kwa hiyo ilikuwa hivyo kwa muda mrefu sana. Tukaja kulelewa na baba yetu wa kambo, stepdad, ambaye pia licha ya kutulea lakini kuna ukatili ulikuwa unaendelea ndani yake. Umetuchukua tunakaa pamoja, lakini unakuta kama akirudi kutoka kwenye mihangaiko, labda amevurugwa kidogo, tagombana pale na mama, atampiga, mnaona. Sometimes utasikia nalea mitoto sio yangu, rudisha kwa baba zao, baba zao hapo, those kind of words. Kwa hiyo nilikuwa nazisikia na nilikuwa nazisikia nikiwa najielewa. So tumeishi miaka yote hiyo, takriban miaka 10 mpaka mimi naingia form 1, nimesoma Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ilibidi nitoke tu nilipokuwa nakaa nije Ilala. Ilala nilizaliwa nikaondoka, nikarudi tena ili niende kuendelea na masomo pale Benjamin Mkapa. Wakati nimefika Ilala nakutana na familia pia ambayo ni mabrother. Yaani sio ile proper family. Yaani nikiwa form 1 na miaka 14 hakuna mtu anakuuliza umerudi saa ngapi, umekula nini. Kwa hiyo mimi nimejikuza katika mazingira hayo. Lakini pia kwa ukaribu ambaye tunaye, nilikuwa na mjomba wangu anaitwa Musa na kakaangu anaitwa Biko. Kwa Musa at least ulikuwa unaweza kusikia vipi unaendeleaje na nini, lakini yeye alikuwa anacheza mpira timu moja inaitwa Ashanti United. Kwa mara nyingi wanazunguka zunguka huko. Na ikumbuke miaka 10, 15 kulikuwa mpira sio kazi maalum kama sasa hivi watu wanapata vipato vikubwa nani. Kwa hiyo tulikuwa naishi katika mazingira kama gangster lifestyle. Kwa hiyo nimejikuza mpaka nimemaliza form 4 Benjamin Mkapa. Lakini kwa kipindi cha nyuma wakati tunasoma sana, naamini kwamba bila kusoma utoboi. Kwa hiyo majibu yangu ya form 4 hayakuwa mazuri sana, ikabidi niende Jitegemee High School Kurisiti shule. Na baada ya kurisiti majibu yakatoka vizuri. Familia yangu ikaniita kwa pamoja, wakaniambia sema, unajua maisha yalivyo sasa hivi, kuliko kutupa ada kupeleka shule au kufanya kitu kingine, sema unataka kwenda VETA, unataka kutufungulie nini, uendelee, tuangalie mambo mengine. Mimi nikamwambia naombeni mwaka mmoja nijaribu kufanya music, kwa sababu vigezo vya kwenda shule au chuo, certificate whatever ninavyo, nikifeli ndani ya mwaka mmoja huu nitarudi tena shule. So 2010 nilianza muziki.
Na familia iliniruhusu kufanya muziki. Na 2010 mwaka huo nafikiri Mungu aliniangazia na ndio nikaanza kujulikana kama msanii mwanamuziki anaitwa Shetta. Kwa 2011 nilitoa wimbo wangu unaitwa Nimechokwa, kufanya na Bella 9, ndio wimbo wangu ambao umefanya vizuri mpaka leo tunazungumza na kakangu, nimeimba naye Jinako yuko hapa, tumeokoka, watu wanamjua Shetta, ana shine kila sehemu. Sikufanikiwa tena kurudi shule. Na nilikuwa naamini kwamba tunaenda shule tupate uelevu na nini, lakini tupate kazi tupate hela. Lakini muziki ulinifanya nikafanikiwa, na hizi hela ambazo tulizokuwa tunazitafuta tukaanza kuzipata kipindi hicho. Kwa hiyo tukasema alhamdulillah, maisha yakawa yamebadilika kila mwaka, maisha yakabadilika. Mnamo 2019, baada ya kufanya kazi ya muziki kwa muda mrefu, nilikuwa na wimbo unaitwa Sikupigi Tena, I Never Gonna Beat You Again. Huu wimbo nimefanya na msanii anaitwa MT, yuko South Africa. Sasa nilikaa na management yangu, tulikuwa tunataka kufanya video. Kasema sawa, huu wimbo it's a mainstream song, lakini acha tutengeneze video very sensitive ambayo kila mtu akiiona atajua ujumbe wa kile ambacho tulichotaka kukimaanisha. So Sikupigi Tena, kila mtu anajua kama mwanaume amempiga mwanamke, sasa namuomba msamaha, like I never gonna beat you again. Na vitu kama hivyo. Wakati tuna brainstorm kupata idea nzuri, tukajikuta tunafika kwenye kampeni kwamba isiishie tu video, tufanye jamani na kampeni ya kuhamasisha kwamba sikupigi tena, kwamba wanawake hawapigwi tena, whatever itavyokuwa. Tutafute a good way ya kuwasilisha matatizo yetu, kukaa na kuyatatua, lakini sio mambo ya kupigana. Lakini wakati tunaendelea tukasema sikupigi tena imekaa kama kipigo peke yake, lakini ukatili wa kijinsia ni mpana zaidi. Kumpiga mtu unaweza ukampiga kihisia, unaweza ukampiga ukimkeketa mtoto wa kike umempiga, unaweza ukampiga kwa kutojali haki zake katika mirathi. Kwa sisi ambao labda mtu amefariki, wanawake wanapataga sana shida kwenye mambo ya mirathi. Lakini ndoa za utotoni, mtoto ukimkatisha shule umri mdogo umempiga kimaisha. Kwa upigaji unakuwa na namna nyingi mbalimbali ambazo sisi tukasema iwe kama concept yetu kwamba sikupigi tena kwenye hiyo level zaidi. Nikawasiliana na kakangu mmoja kipindi kile anaitwa Faustin Ndugulile, yeye alikuwa ni naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Akatuwapeleka katika management ya wizara Dodoma, na tukaanza kufanya presentation ya hiyo campaign Sikupigi Tena. Tumefanya vikao kama 20, 25, da Dodoma, da Dodoma, ili vitu viwe sawa. Mheshimiwa Dasi, nikutanie kidogo, unajua serikalini huko leo utasikia katibu mkuu ndo kafika, kesho unaweza kuja leo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto, lakini tukasema no, jambo ambalo la msingi tunalo, jambo la msingi ambalo tunalo, kwa heshima na taazima nimkaribishe Mheshimiwa Meya wa jiji la Dar es Salaam, kakangu Kumbi la Moto, karibu sana, tutatambua uwepo wako. Tukafanya hiyo presentation na Mwenyezi Mungu akajalia 2019 tarehe 8 mwezi wa 3, siku ya mwanamke duniani, tukazindua kampeni yetu. Kampeni ilienda kwa jina la kampeni ya Shetta ya kutokomeza ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto. Mheshimiwa Ummy Mwalimu akiwa waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia na wazee na watoto alikuja akazindua, na tukawa na hiyo kampeni ambayo tuliendeleza baadaye. Changamoto ilikuja hapo na ndo sababu ya SAWA Initiative kuja. Tuliwasiliana na wadau mbalimbali, lakini moja ya changamoto walisema sasa kampeni ya Shetta ishazinduliwa, lakini Shetta is too personal. Nafikiri sisi kama wadau, mashirika makubwa UN, UNFPA, wakasema kwamba nafikiri tuna support mashirika au serikali. Kwa hiyo hebu kaeni muone namna ya kuipresent vizuri, alafu sisi tutaisupport. Kwa hiyo nikakaa tena na management ya wizara, Tukakubaliana tuwe na kampeni inaitwa Twende Pamoja. Twende Pamoja, na sisi wizara ikatuelekeza kuwa sasa inabidi mje kuwa kama shirika, tuwezi kudili pia na Shetta kama Shetta. Though Shetta kama Shetta ninayo memorandum of understanding na Wizara ya Afya mpaka mwakani 2022 pale ambapo review ya mambo ya mpango kazi wa kupinga na kutokomeza ukatili wa kijinsia unaitwa MTAKUWA unapokuwa reviewed, na mimi pale ndio MOU yangu itakuwa nafika kikomo. Tutaangalia jinsi gani tunaweza kuiongeza, kwa sababu nimekuwa nikijitolea sana katika haya mambo, nimekuwa nimevolunteer sana, wakaona wanipe hiyo heshima. So tukaanzisha shirika. Mwanzo lilikuwa na jina la Shetta Against Women Abuse kama jina. Tulivyokaa na sisi wenyewe ndani na management yetu tukaona lakini Shetta Against Women Abuse nao inaenda kama too personal hivi, unakuwa sana Shetta. Lakini nishukuru watu wangu na timu yangu, tukachukua lile neno Shetta S against A Women W A ile abuse, tukapata neno linaitwa SAWA. So tukasema why not SAWA, tujiite tu SAWA. Okay? SAWA inamaanisha iko, lazima tuwe na usawa, na ndio tunaopigania usawa wa kijinsia. Lakini limekaa pia, limekaa swag kidogo, unajua kuliko tuna mashirika mengi, lakini kuna shirika unaweza ukatajiwa da ukaona linaitwaje lile, lakini ukisema SAWA ina make sense. Nishukuru timu yangu tulivyokubaliana na jina leo tunalo SAWA Initiative. Sasa miaka hiyo miwili ilikuwa na changamoto ya hapa na pale, ofisi, tunaenda kwenye makampeni kama hivyo, lakini still bado anakuwa recognized Shetta as a personal, haiwi shirika. Mimi binafsi kama founder and president wa shirika nikasema hapana, mwaka huu 2021 hebu acha SAWA sasa ianze kufanya kazi zake zenyewe. Nikakaa na halmashauri yangu ya kichwa kushirikiana na dada yangu Winnie, tukasema tujitahidi kuwa na ofisi ambayo ni address, na mwaka huu tumepata ofisi yetu, na leo kwa heshima na taazima nitawaomba meza kuu tutaizindua, iko hapa floor ya 5, na wadau na waandishi wa habari waione. Na hii sio ya Shetta, Winnie wala SAWA peke yao. Shirika hili ni shirika la watu wote.